Hi, habari zenu. I hope mko poa and karibuni sana. And Princess Fainik, host Coast Carnival Comedy Show ambayo itakuwa pale tarehe 4 Big Wave Garden Kilifi. Itakuwa kuanzia saa 12 hadi saa 1. Saa 12 mpaka asubuhi, yeah, late late kabisa.
Mpaka late eh.
And so mkaribie sana and we are here, niko na team nzima hapa na kuna wengine hawako and I think tutaanza tu kujiintroduce wenyewe kwanza alafu tukiendelea.
Mm. Mtu anaonyesha.
Yeah, so tutaanza hapa.
Of course mtoto Mluya Onyongolo comedian mwenyewe.
Yeah.
One of the partners. Kuna hii kitu tunasongeza pole pole tu hivyo.
Yeah.
Yeah.
So twende huko.
Mi ni Official Mishi aka Mishi Baby. Mi ni msanii wa Coast Carnival Show. Yeah.
Yeah, and kama mnavyoona hapa tuko na the brand kutoka Nairobi pale.
Asante. Mm. Mm. Eh.
Huwa tunamuona sana kwa stages za Churchill Show na nitasema His Excellency.
Mm. Mm. Eh? It's
Huyu ni
Yeah,
excellent mtaji.
mheshimiwa.
mheshimiwa, unamuona
Okay.
Eh.
mheshimiwa kama alivyo.
Eh. Eh.
So guys, this is Mchungaji and he's a comedian na anajulikana sana.
Mm.
He's a brand.
Mm.
He's a brand. So welcome sana in Kilifi.
Eh.
Nakukaribisha sana sana tena sana.
Asante.
Yeah.
Asante sana Kilifi County nasema ni asante. Mi kwa majina najulikana kama Josephat Muchesia Mutsotso, but jina la usanii ni Mchungaji, na mimi nafanya usanii kama biashara. Hiyo ndio kazi nafanya, na tuko hapa siku ya leo sababu ya Big Wave Garden, mahala ambapo tutakuwa na comedy show. Na tuna wasanii tu wengi sana ambao tumewapangia ama ambao tumeandaa kwa sababu ya watu wa Kilifi County. Kwa mfano tuko na Smart Joker, tuko na Demu wa Facebook, tuko na This Jojo, tuko na nani mwingine, tuko na Mulamwa, bila kumsahau bila kuwasahau wasanii wa hapa.
Mulamwa. Mm.
Tuko naye Mish Baby, tuko naye Fainik, Princess Fainik, the princess of TikTok.
Miss Babes.
Hivyo ndivyo nimeambiwa Kilifi, na pia bila kusahau tuko na Onyongolo na
Yeah. Yeah.
Na mimi naweza
wengine wengi tu, alafu
MC Gabu.
introduce ule nani Steve Simple Boy, eh?
na pia yes, bila kumsahau Steve Simple Boy atakuwa ndani
Au sio? Eh.
Yeah, atakuwa ndani.
ya nyumba, so show itakuwa bab kubwa tu sana. So kama wewe haujapata ama hujapata habari hii, basi ndio hii umeipata. Tarehe ni 4 mwezi ujao, yes, kuanzia saa 12 mpaka late hours, saa za wale watu wazima ama usiku sako.
Tarehe 4 mwezi wa 11. Yeah.
Ama mkuje tulale ndani ya viatu. Eh.
So tunawakaribisha sana.
And yeah, an important thing pia is kuingia. The VVIPs it's 1500 and VIP it's 1000 and then kuna regular ambao ni 300 alafu comrades ni 200. So ukikuja comrade ukiwa uko na kadi yako and tujienjoy.
Yes.
So pengine kama mko na maswali yoyote unaweza pia kutuuliza.
Mchungaji, karibu sana Mombasani.
Asante.
Naitwa Mimah TV. Kuna watu ambao jamani wanatazama hii video na wanashangaa mtumishi umemwacha wapi jamani?
Mtumishi yupo. Mtumishi yupo, unajua ni vizuri sana pia unajua wale watu ambao samahani maybe kwa kutaja, unajua kampani kubwa sana duniani ni kampani gani ambayo inatengeneza vinywaji? Coca-Cola, si ndio?
Coca-Cola.
Coca-Cola hawaruhusiwi kutembea wawili kwenye ndege moja at the same time. Unajua wale wenye wanajua ile recipe. So pia sisi haturuhusiwi bwana. Unaona maji mtumishi, maybe kwa mfano mtumishi anaweza enda, nitafanya nani na kazi, lakini mtumishi yupo na bado tunafanya kazi na yeye. Kama hataweza atafika, kwa sababu hiyo tarehe 4 nilikuwa nimemuuliza akaniambia kwamba kuna kitu alikuwa ameshapanga mbeleni, lakini kama atakimaliza mapema Then atakuja hapa, si ni 45 minutes, si ni kweli?
Na ndege.
Mombasa 45 minutes, SGR ya Waluya wakina Omwami na Wakisii
Na kandege. Hiyo ni ndege. Hiyo kwetu ni ndege.
5 hours. So mtumishi kuna uwezekano atafika, lakini nawahakikishia show ipo kubwa sana ambayo hamjaiona tena Mombasa hii na Kilifi hii, coastal region.
Yeah. Yeah.
Yes.
Labda ningependa kufahamu mmejiandaa vipi kwa ajili ya hiyo show ambayo itakuwa mwezi ujao.
Wow, bado mikakati, maandalizi yanaendelea. Tumekuwa kwenye ground juzi na pia leo before tukuje hapa tulikuwa kwenye ground sababu ya maandalizi ya hapa na pale, kujua kwamba stage ipo, vyombo vipo, mahala pa wasanii kulala, kile watakula, vile watatumia ile maybe transport na nini, kila kitu imepangiliwa vizuri sana, na naweza nikasema we are at 75% ready for you.
Yeah. Yeah.
Yes.
Ni Victor Jumba from Van TV Media.
Yes.
Kuna mtu anaweza kuwa anatizama hii video na yuko Coast, anajiuliza na maswali mengi. Why choose Kilifi?
Wow, good. Why choose Kilifi? Kilifi.
Kilifi naweza sema, naweza saidia. Yeah, ni kitu ambapo tumeanzisha project na tunazunguka, kwa sababu once ukitaja pwani, kitu inakujanga kwa mtu ya kwanza ni Mombasa. Sasa hatutaki kuacha tu ile mentality kwamba ni Mombasa peke yake inaweza host event, ambapo Mijikenda zina watu wa coast wako kila mahali, Kwale and wherever. So tumeanza na Kilifi, hii ni mwanzo tu. Next tunakuletea hata Kwale, alafu hata tunakuja tunamalizia hata pengine na Mombasa, lakini si ni jamii moja. Kama ni Mgiriama hako Mombasa, si yako Kilifi, na wote ni watoto wetu hapa, so tuna collaborate moja kwa moja.
Yeah. Na pia maybe kuongezea kwa pitapita zangu tu za pale na hapa, na pia wale wasanii ambao nimeona wamekuja kule Nairobi kutafuta ile chance waweze kuperform kwa Churchill ili waweze maybe kuliinua jina lao ama waweze kujulikana. Wengi wao let's say kama kuna kijana ambaye saa hii anafanya kwenye redio, MC Gabu, kuna nani, kuna Majimoto, kuna
Msigabu.
Kenyan Joker.
mjukuu wa nani, mjukuu wa pia ako redioni, wasanii wengi tu, Mish Baby hapa, unaelewa.
Yeah, Kenyan Joker.
So nilionelea ni vizuri sana tukakaa chini tukasema, what if badala ya wasanii kukuja hiyo njia yote, kwa nini tusiwaletee hii Churchill ambayo wanataka ama hiyo ambao wanang'ang'ana kukuja kuwapia? Kwa nini tusiwaletee nyumbani na tuambie, by the way you can still do it here, si lazima Nairobi. Hapa Mombasa Coastal Region ni mahala pazuri sana ambapo ukiweza toboa utakuwa umetoboa kabisa, kwa sababu Mombasa si kama Nairobi. Nairobi, Kiswahili cha Nairobi na Mombasa tofauti kabisa. So kama unaweza toboa kuchekesha watu hapa na Kiswahili sanifu, then hakuna mahali hautaweza kufanya nini? Kutoboa. So na pia hapa wasanii wa hapa ambapo sana sana wa Kilifi, mtaona mkija, mtaona ni wasanii ambao wamejituma, wako na talanta zile ambazo nimesikiza nikizunguka. So nikasema, why not we try to do something for Kilifi, because pia ukiangalia Kilifi iko pale tu, Kilifi iko tu pale tu, unaelewa, iko tu pale. So tukasema, wacha tuendee hili jiwe la kando ambalo limewachwa, na hili jiwe tunaweza tukalibadilisha likajenga ukuta. So that's why tulienda Kilifi.
So another thing pia, because Kilifi is home as a host, so tukapendelea nyumbani.
Yeah.
So Kilifi kule tutaendelea kuijenga Kilifi because Kilifi is home.
Yeah.
Yeah. Na venue pia tumekaribishwa vizuri.
Yeah.
So we say tuko home pia kule Kilifi.
Yeah.
Yeah.
Mchungaji, naelewa ni stand up comedian, na kuwa stand up comedian kuna changamoto nyingi sana. Hebu kwa wale ambao wanaingia industry sasa hivi na tuseme wamekaa ama kama kwa miaka ama miezi, wewe kama umeona wale ambao wamefanya hizo stand up comedy mahali tofauti tofauti, ni mistakes gani yani umerealize kwamba stand up comedians wao wanafanya mistakes yenye unaweza elimisha watu waweze kujirekebisha?
Now, okay, Maybe chenye naweza nikafanya watu, naweza nikasema chenye watu hawaelewi, kuna MC, kuna actor na kuna comedian. MC haezi akakuwa comedian, but comedian anaweza akakuwa MC. Actor haezi akakuwa MC, but comedian anaweza akakuwa actor. So hapo ndio watu maybe kidogo hawajaelewa. Msee anaona because mimi naweza nikasimama mbele ya watu na maybe nikasema kitu fulani and then ana though si jambo mbaya kujitia mafuta ama nitasemaje, kujitia moyo si jambo baya, lakini unafaa kuwa na at least uko na hiyo talanta ya comedy, because wengi wetu tunakuja kwa comedy and then ikikataa, wengi wanapatwa na, inaitwaje na Kiswahili, wanapatwa na inaitwaje na Kiswahili, depression.
Kujiinua. Discouraged.
Yeah, depression. Comedy ni ngumu.
Unakuwa discouraged.
Unakuwa discouraged and then unaanza kufanya mambo ambayo maybe hayafai kwenye jamii. And then stand up comedy wengi wanasema, wale nilikuwa nasikia wengi wanasema, oh, sijui lazima uvute bangi, lazima utumie kitu fulani. Comedy si lazima, ni kama driver tu yule ama yule mtu unajua tu anafanya kazi yake kwa kupenda. So mistake yenye wengi wetu tunafanya ni tunaenda mahala ambapo maybe sio penye tunafaa kukua. Maybe kama unajiamini na unasikia na we mwenyewe najua, because hii kitu si ati ilianza ukiwa 17 years. Hii kitu ilianza ukiwa primary. Kama mi nilianza nikiwa primary, sikuanza nikiwa stand up comedian. Nilikuwa ninasoma habari kule shuleni tu nikiwa class 4. Nilikuwa nasoma habari na Kiluhya. So you can imagine nasoma habari za Kiluhya. So ndio watu wananiambia, ah, wewe na unasema hizi vitu vizuri sana. Sikujua, lakini kama singepata mtu mzuri wa kunipa laini yenye ningefuata, ningepotoka, maybe ningekuwa ninafanya vitu zingine. So ni kukaa tu chini, wewe kujitafuta, na ukijitafuta utajipata. Sawa? Yes.
Ushaichemsha kwa stage?
Mara mingi zaidi ya moja, mara mingi sana.
Aha. What did you do? What did you
Uzuri wetu ukichemsha kwa stage ama tunaita kupanda mlima sisi. Wasanii wanaijua kama kupanda mlima. Ukipanda mlima, fika pale, weka bendera yako, shuka. Lakini sasa balaa inatokezea mahala ambapo wewe umepanda mlima, uko kule juu peke yako na bendera ya Kenya bado umeishikilia, unang'ang'ana nayo, badala uweke ile bendera chini na ufanye nini? Ushuke. Nikisema ushuke ni joke imekataa. Wacha kung'ang'ana, imekataa. Wekelea bendera, tutajua ulipanda mlima, na hapo pengine Mungu atatusaidia. Shida yetu ni tunataka kung'ang'ana kama si ni Maumau, na we are not Maumau, tuko na freedom sahi. So ukipanda mlima ukichemsha, ondokea, kuna kesho.
Labda a final question ni kitu gani special ambao mmeandalia mafans wenu wa Pwani nyinyi kama team?
Wow. Kitu special.
Kitu
Maybe kitu special kwa njia ipi?
New content tu.
hey.
Labda mnataka ku encourage wale upcoming.
Yeah, okay.
Yeah.
Okay.
Tumewaandalia kitu special kwa sababu pia tuna try kuwaweka karibu na wale wasanii wa Nairobi. Ndio maana pia tunaleta hao wasanii waje huku kama kina Smart Joker, Mulamwah, kutakuwa na mchungaji mwenyewe and also kutakuwa na Demu wa Facebook. So kama kuna comedians wenye wako pale, they will interact with them, they will share some ideas. Hata unaweza kupata ni connection hiyo mtu amepata, next time ukamtoa huku ukamwona ako stage ya Nairobi through ile connection. Pia vile vile wasanii wa huku kwetu wenye watakuwa naimba, kuna Steve Simple Boy atakuja aji peke yake, obvious ako na team, management team. So akifika pale wanaweza ku notice some talanta zozote ama pia connections za mtu upate amepata hata opportunity ya kurecord wakati alikuwa hajaweza kurecord.
Yeah, it's true.
So it's just platform ya wao wajulikane, connection and hivyo.
Yeah, so pia Mish, ningependa pia Mish Baby atuambie kitu ambaye ameandalia wageni wetu ambao wanakuja.
Yeah.
Yeah, mimi nimeandaa vitu vingi sana.
Sauti.
Sauti.
Nimeandaa vitu vingi sana na vizuri kwa sababu hiyo ni opportunity kubwa sana kama msanii wa kike ambaye kutoka Coast.
Yeah.
Yeah, si rahisi kupata hii chance. So like nimejiandaa vizuri.
Good.
Yeah.
Alafu pia kitu maybe tumewaandalia pale, kutakuwa na waheshimiwa. Kutakuwa na waheshimiwa kutoka Nitasema aje, pande zote za coastal region.
Yeah.
So watapata nafasi nzuri ya wao kushowcase their talent in front of their leaders. Na najua leaders wetu wa Mombasa, Kilifi, Kwale, wapi ni watu wazuri ambao wanaweza wakasupport talents.
Yeah.
So wale wako pale nyumbani na mko na talents, kujeni siku hiyo, tutaweza kukua na nyinyi na pia tutaweza kuwapea chance.
Yes.
We are here because of you guys.
Yes.
Na bila kusahau kwamba pia tunataka naweza toa kama ni mentorship pengine kwa yule upcoming wa huku kwetu ambaye unaanza leo. Please usifike mahali ukaanza kujiona kwamba wewe ni superstar. Ukijiona kwamba wewe ni superstar utadharau mpaka master wako ambaye amekutrain. So utapata wengine kwa saa hii hawawezi kuja hii show kwa sababu wana feel like maybe hawakuhusishwa zaidi, wewe ni superstar.
They are superstars.
Umedharau mpaka mwalimu. Na hii ni platform tunajaribu kucreate, kuvuta zile talents ambazo zimejificha chini. Usikwenge tu unaheshimu wale watu wachache peke yake, wacha na wao pia siku moja wakuheshimu.
Yes.
Tunakuletea mpaka mlangoni. Na vile vile pia tuko na mashirika ambayo yanapatana na sisi na yanatusponsor na tungependa kuyaacha nje. Tunaweza ita one of them pia ajiintroduce hapa.
Yeah.
Westlands, tuko nao hapa. Unakuja unasema kidogo, angalau naye wajue tuko na mashirika fulani, tuko na sanaa kama biashara.
Yeah.
Yeah, pia wao wakuje hapa. Tumetembea na makampuni nyingi sana.
Yeah.
Asante.
Just a question kwa mchungaji. Naweza kuuliza sanaa inalipa? Kuna wengi labda watakuja kuona wakati huo wanataka kufanya sanaa kama wewe, so waeleze.
Yes, sanaa inalipa, lakini lazima ukuwe mpole ama ukuwe na ile tunaita kwa kizungu patience. Lazima utulie, sababu hakuna vile unaweza panda mahindi leo na uyavune kesho kutwa. So sanaa inalipa ukiwa na ile upole ama ukiwa na ile patience, because ni kama tu mtoto. Mtoto anazaliwa, kuna wakati wa kutambaa, kuna wakati wa kutoa mguu wa kwanza, wa pili, kuna wakati wa kukimbia. So kila kitu duniani hii iko na wakati wake. So talanta inalipa vizuri. Mimi mwenyewe chenye ninaweza nikasema, talanta imenipeleka mahala sijawahi fika. Na nikisema hivi sitaki kudiscourage anyone. Mimi nilifika darasa la nne. So wanafunzi wale wako university na high school na primary, endeleeni kusoma. That was my path. Nilifika class 4, but mimi mwenye nilifika class 4 nimeperformia I think president wangapi, watatu wa nchi yetu ya Kenya, Moi, Kibaki, wanne I think, Moi, Kibaki, Uhuru na sasa president ambaye tuko naye. So hii inamaanisha nini? Sisemi watu wako shule sasa waanze kukimbia wakitoka wakisema kama huyu aliweza kumanage na ni wa class 4. That was my fate. So wewe soma, talanta inalipa. Mimi kuniona hapa hivi, maisha yangu yote ni talanta. Hakuna kazi ingine nafanyanga, though kuna kazi nafanya ya kando na kando, lakini talanta is my main business.
Katika mitandao ya kijamii Crazy Kennar aliweza kusema kwamba ataanza stand up comedy.
Yes.
Wewe umekuwa katika game kwa miaka na mikaka.
Yes.
Mwambie kitu.
Niambie nani?
Crazy Kennar.
Ushauri wake.
Ushauri vipi tena?
Just yeye ndo anaanza stand up comedy.
Anaanza kufanya nini?
Anataka kuanza stand up comedy.
Hajaanza anzi. Huyu alianza kitambo.
Ndio sasa aliposti kwamba anataka kuanza show.
Wanataka kuweka event, anataka kuweka event kama hii yetu ya Kilifi.
Yeah.
Mimi naweza nikamwencourage, go for it. This cake is very big. Ukiangalia hapa hivi ama ukisimama kwenye hii, si nyinyi wa coast. Ukisimama kwenye hili ziwa, sijui mwalitaje hili bahari, unaweza ona mwisho.
Bahari.
Hapana.
Na tukianza kuchota haya maji, kila mtu achote yake, si tutayawacha hapa.
Yeah.
So hii keki ya comedians ama comedy events, the cake is very huge. Kama Eric Omondi, our big brother, our firstborn, hajai maliza, hata hajai ionja. So Crazy Corner, go, Crazy Kennar, go for it, and whenever you will be needing our support, we will come and support you, because this cake is very big.
Yeah.
Kama uncle, our uncle Churchill hajai maliza, amepiga kaunti zote. So Crazy Corner, chenye naweza nikakwambia Kona ama ni Kena, Crazy Kennar, go for it. And I know kama ni Njugush anajazanga TN something, TNT something anajaza.
TNT.
Crazy Kona, wewe utafanya maajabu. Crazy Kona Kena, go for it. We are here to support you.
Yes.
Yeah.
Tulikuwa tunaendelea kuintroduce mashirika ambayo ametusponsor na yale ambayo amepartner na sisi. Nita introduce Talent Factory kwa sababu I'm the marketing manager Talent Factory Kenya. Ambayo iko under pia Mijikenda, alafu wako hapo ndani ya Talent Factory. Wana support talents, wana empower vijana, wanainua vipaji. Kama uko nje na uko hapa Coastal Region, kimbilia Talent Factory. Tuko na Voice Family kwa mavazi mazuri, unataka kung'ara boutique mzuri, una Rwanda Air Force, unatoka kama malaika. Tembelea Voice Family, iko pale Kilifi, na tuko na Malk Pictures, ule ni mwana kirafu anakurwanda kafoto, unatoka ni kama ambaye una pimple na uko na pimple. Yes, bila kusahau, si umalizie na utamaduni.
Big Wave Garden inaitwa Big Wave Garden ambayo iko pale Kilifi Kiwandani.
Yes.
It's a nice hotel. Tuseme pia ni pub kabisa, it's a garden.
Garden, Yeah.
Kama unahitaji kufanyiwa Harusi, venue iko pale nzuri sana, birthday, graduation.
Harusi.
Pia kunaweza kupeleka watoto wako pale.
Yeah, wakacheza.
Ukitaka some drinks, good food, iko pale and it's affordable kabisa. So mkaribie sana Big Wave Garden.
Yes.
Na bila kusahau tuko na timu hapa.
Bila kusahau
Sanaa kama Biashara pia ni wahusika wakuu katika hii program, hii project. Sanaa kama Biashara ni program ambayo inapatikana hapa nchini peke yake, ambayo inafanya mentorship kwa wasanii na ina offer legal advice and support kwa artist. Pia ina support wasanii kwa njia moja ama nyingine. Pia tunashukuru kwamba wameweza kujitokeza katika kuweza kusupport event yetu.
Yeah. So we have a brother here.
Prate. Prate.
Hello guys.
Hi.
God is good.
All the time.
And all the time.
God is good.
I'm Eric.
Yeah.
I'm coming from Kilifi. We have a group called GM. We have a group called GM Sons, and we are also here with the team, ready to work with them and support them where necessary and where we can.
Yeah, so GM, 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 GM ni nini?
GM is called
G Family.
Governor Mung'aro Boys.
Oh.
Ndio maana tuko nyumbani.
Hawa ni wa Mung'aro. Hawa ndio wanang'aranga.
Yes.
Ni sisi tu.
Fantastic.
Thank you.
Sisi watoto wa governor.
Thank you.
Ukikuja Kilifi tunasaidiana.
Yeah.
Asante.
Okay.
Yeah.
So tunatambulisha media. Asanteni sana wana media wote ambao mmefika. Van TV Media tuko hapa. Hii ni LJ TV iko hapa.
KPM.
KPM TV iko hapa. Mimah TV iko hapa. Na gani ingine?
ZJ.
African
Oh, Africa Media.
Brand African. Alafu kuna mjamaa hapa
Baba yao.
Baba yao.
amejificha.
Sasa baba yao Van TV.
Van TV.
Uwiano Show TV.
Van TV.
Jacinta Kimani.
Ah,
Hiyo nayo ina sound kama pesa. Jacinta Kimani.
Jacinta Kimani, thank you so much.
Rudia, rudia tu
Thank you so much, guys.
Asanteni sana, mbarikiwe sana. See you kwenye a Big Wave Garden kule Kilifi. Utamaduni, kitambo ilikuwa inajulikana kama Utamaduni. Karibu sana.
Alafu
Comrade. Comrade.
Comrade, Hapana, ni wakuje na kadi zao za shule kuonyesha wao ni wanafunzi ndo wafike pale.
Ya shule.
Yeah. So posta iko huko nje inaendelea. Kama huwezi kulipa na paybill pale nje, ukifika kwa gate utashughulikiwa, utaweka tu pesa yako pale kwa gate alafu uingie ndani.
Ndio hiyo.
And the paybill, kwa wale wanataka kulipa, paybill is 8679434.
Ati
8679434.
Hapo ndio paybill.
Hiyo ndio paybill.
Pale kwa Rwanda na unarusha pesa.
Yeah.
Na ukilipa tu itakuletea Josephat Musoso.
Hiyo ni till number.
Till.
Yeah. Oh, yeah, the till number.
Lipa na M-Pesa. Till.
Lipa na M-Pesa, alafu unaenda pale kwa pochi la biashara ambao ni buy goods and service.
Hiyo ni tili tu.
Hiyo ni till
Oh, so nienda kwa buy goods and service.
Hiyo ni tili vidonga sabirio. Ngabiri
Eh, watu wanapenda pesa. So ukienda lipa na M-Pesa.
Wacha huyu aseme peke yake, wacha inini, wacha iseme peke yake, itakuwa nzuri.
Anasema paybill.
Robi Max.
Okay, so ukiwa unataka kulipa tiketi yako unaenda pale kwa M-Pesa, alafu unaenda lipa na M-Pesa, unaingia kwa buy goods and services, alafu unaweka hii till number ambayo ni 8679434, 86.
79434 itakuletea jina gani?
Josephat.
Yeah.
Hebu sema na Kiswahili, namba na Kiswahili.
Alafu pia bila kusahau
Namba ya Kiswahili.
Unajua kusema ukielewi.
86 79 434.
Wow. Thank you so much.
Yes, thank you so much.
Na pia bila kabla tujamaliza maybe bila kusahau kuna watu ambao wanaitwa Robimax.
Oh.
Auto Trading Limited Company.
Yes, so pia wao tunawashukuru sana kwa kusimama na sisi. Robimax ni watu wazuri sana. Pia wao watakuwa kwenye ground, waje na tunawakaribisha wote tuweze kufurahikia pamoja. God bless you.
Yeah. Thank you.
Thank you so much.